Kwa majina yangu naitwa Agnes, nasoma kidato cha tatu. Mimi hapa nina umri wa miaka 16. Naishi na mama na baba yangu wa kufikia. Nina wadogo zangu wawili, namshukuru Mungu mama na wadogo zangu tunapendana sana. Ila kwa upande wa baba, ni mtu ambaye ananifanyia unyanyasaji wa kingono na ananitishia nikimwambia mama ama mtu yoyote ataniua. Kiukweli nateseka sana. Hivyo sijui wala sielewi nitafanya nini. Haya maisha yananitesa. Kuendana na huo unyanyasaji nilipata mimba. Nikashindwa kabisa nimwambie nani. Ikanibidi nimwambie tu baba mwenyewe. Maana ningemwambia mama, niliogopa kumwambia kwa sababu angeniua huyu baba. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumamosi. Tulikuwa wote nyumbani. Ndipo baba akamwambia mama anatoka na mimi kwenda kununua mahitaji pale nyumbani. Sikuwa na hiana zaidi ya kujiandaa kuelekea na baba mpaka sokoni. Lakini cha ajabu, wakati tunaendelea na safari, nikaona tunalipita soko. Nikamuuliza baba, tunakwenda wapi? Mbona tunaliacha soko? Baba akaniambia, we tulia, utajua tunaenda wapi. Safari ilienda, tukafikia mpaka hospitali. Nikajua pengine baba amekuja kupima, hajisikii vizuri, lakini haikuwa hivyo. Huko nyuma baba tayari alishampanga dokta ili tu aje kunitoa mimba. Kwa kuwa sikuwa najua kama mimi ndo nilikuwa nahitajika pale hospitali, nikashuka kwenye gari na kusimama pembeni kumsubiri baba aende akapime. Baba akaniambia, twende. Nikamwambia hapana baba, mimi nakusubiri hapa hapa. Akaniambia tena, twende. Nikawa sina jinsi zaidi ya kuongozana na yeye. Tukaenda mpaka chumba cha daktari. Tukaingia, yule daktari akamwambia, huyu ndo binti yule ambaye tulikubaliana. Nikashangaa kusikia hivyo, maana sikuelewa. Ndipo yule daktari akaniambia, vua hizo nguo ukakae pale kitandani. Baba akafoka kwa sauti akaniambia, panda kitandani haraka, utolewe hiyo mimba, maana sitaki kugombana na mama yako kisa tu ujauzito wako. Tena fanya upesi kabla sijakuchinja humu humu ndani. Kuendana na uoga wangu, niliona nipande tu, maana nilikuwa sina jinsi, sikuwa najua chochote kitakachoendelea. Shughuli ya utoaji mimba ikaendelea. Mwisho wa siku tukamaliza ile shughuli. Baada ya hapo sikuweza kabisa kwenda nyumbani, maana hali yangu haikuwa nzuri. Ndipo baba alinipeleka kwa dada yake, nikakae huko mpaka nitakapopata nafuu. Nilikaa pale kwa dada yake siku 3. Nilipopata nafuu nikaondoka kurudi nyumbani. Nilipofika nyumbani sikujua mama aliambiwa nini, lakini nilimuomba mama niende nikakae kwa bibi. Mama alinikataa, ila nilisisitiza sana. Ikanibidi nikubalie tu. Nikaenda kukaa kwa bibi mpaka nilipotimiza miaka 20. Hapo nikapata mchumba, na mchumba akaenda mpaka nyumbani akatoa mahari na taratibu zote. Mwisho wa siku tukafunga ndoa. Hapo ndipo nilianza maisha mapya pamoja mimi pamoja na mume wangu. Kiukweli niliishi vizuri mimi pamoja na mawifi zangu pamoja na mamangu mkwe. Siku zilisogea, miaka pia ikasonga, lakini sikuweza kupata ujauzito wala dalili zozote. Mamangu mkwe pamoja na mawifi zangu hawakuacha kuongea na kutaka mtoto, huku mama mkwe akitaka mjukuu. Kwa kuwa nilichoka zile kelele, ikanibidi niende hospitali kwenda kupima. Lakini cha ajabu, nafika hospitali sikuridhishwa na yale majibu. Daktari akaniambia sina kizazi. Yaani kizazi kimetolewa. Nikaona pengine hii hospitali imekosea majibu. Nikatoka mpaka kuelekea hospitali nyingine, lakini majibu yalikuwa yale yale. Nililia sana, lakini haikubadilisha kitu. Nikarudi zangu nyumbani. Ilipofika usiku, mume wangu alitoka kazini. Nikamwandalia chakula, akaenda na akaoga. Wakati tupo ukumbini, nikamwambia mume wangu kuna kitu nataka nikwambie. Mume wangu hakuwa na hiana, akaniambia, sawa mke wangu, niambie, usiponiambia mimi utamwambia nani? Nilivuta pumzi, maana sio rahisi kumuelezea historia yangu ya kipindi cha nyuma, mpaka kutolewa mimba, mpaka kizazi. Nikamuelezea kila kitu, mpaka baba yangu kitendo alichonifanyia. Mume wangu alihuzunika sana, akanibembeleza na kunifariji. Maisha yalienda. Siku zilienda, mama mkwe akaanza kudai mjukuu. Maneno yakawa mengi sana. Akawa anamwambia mwanae aachane na mimi, mimi ni mgumba, sitoweza kumzalia mtoto, atapata mwanamke mwingine. Kiukweli maneno ya mama mkwe na mawifi yaliniumiza sana. Kila siku nilikuwa nalia. Siku moja mama yangu Yaani mama mkwe alipokuja tena pale nyumbani alikuja na mdada. Nilijua ni ndugu. Kumbe ilikuwa ndo ameshamletea mwanae mke mwingine humu humu ndani. Yaani nyumba ambayo naishi mimi na mume wangu. Lakini mume wangu hakutaka hilo, maana alinipenda sana. Asubuhi akaenda kazini mume wangu, na mimi nikabaki na mama mkwe pamoja na yule mwanamke ambaye mama mkwe alimleta. Hapo ndipo vitimbi vilianza, mara wanichangie kunipiga, mara nikiwa nafanya usafi wamwage maji. Yaani kwa ufupi yalikuwa mateso juu ya mateso. Mimi nilivumilia bila kuchoka, nikaamua kutoroka wakati mume wangu hayupo. Aliporudi akaniulizia, mama mkwe akamjibu.
Mke wako kanipiga na kukimbia. Mume wangu kuendana na upendo juu yangu akanipigia, akaniuliza uko wapi? Nikamwambia niko kwa rafiki yangu. Alifunga safari usiku huo huo akaja kuniambia rudi nyumbani. Nilikataa, nikamwambia mume wangu, mateso ya pale yamezidi, wananichangia na kunipiga mimi, sitaki ugombane na mama yako kisa mimi. Mama akasema twende nyumbani. Tukaondoka. Tulipofika mume wangu akamuita mama na yule binti, akamwambia mama, na maongezi na nyie. Mamangu mimi mwanao nina siri nimeficha. Alivyosema hivyo niliogopa sana. Nikakaa kimya kusikiliza. Mume wangu akamwambia mama, mimi mwanao nilivyoona nimechelewa kupata mtoto ilibidi twende hospitali kuangalia tuna shida gani. Ila mamangu mwanao mimi nimekutwa sina uwezo wa kumpa mwanamke mimba. Mama alilia sana. Alivyosikia hivi ikabidi yule dada mama amwambie rudi kwako, na maisha yaliendelea mpaka sasa hivi mimi na mume wangu tunaishi pamoja.